Kazi.
Mbele.
Tupo hapa. Yaani tupo. Tunaendelea mbele.
Mbele mbele yao.
Tuko hapa, tuko hapa.
Okay.
Tuko hapa kenge watatu asubuhi ya leo.
Tukiongozwa na Kenge aliyeko
Tunaendelea. Kenge wetu namba 1 ni Omari Koge. Yuko nyuma ya kamera. Hana ubaya, hana ubaya, hana ubaya.
Barazana.
Na ni miongoni mwa wasiolala jana kufuatilia harusi za watu. Wao yeye hataki, akaanza kufuatilia harusi za watu.
Lakini ndio nikauliza asubuhi hapa kwenye maswali moto moto kwamba ili uonekane una heshima mtaani lazima uoe.
Lazima uoe. Kweli, usipooa unaonekana muuni. Lakini unakumbuka yale maneno ya marehemu.
Wanawake
If I get milk, why keep a cow? Unajua hiyo maana alisema na wewe alisema na mtumishi wa Mungu.
Kama anapata maziwa ng'ombe wa nini?
If I get milk, why keep a cow?
Wa kazi gani?
And you know, in Dodoma is a city. If I want to keep a cow, I must apply zero grazing. So sometimes tunataka tutoke nje, tutoke kwenye majani, watu ng'ombe wakapate majani huko. Tuendelee jamani, haya maneno yalikuwa sio yangu, kwa wanaofuatilia mtajua. Mnamkumbuka alisema nani ya maneno? Hapana, siku yake kusema mimi. Yalikuwa yanaruka kabisa kwenye mtandao kwa mkuona hii.
Ya chefu hivyo.
Msikilizaji saidia hapo. Unakumbuka haya maneno aliyasema nani mtumishi wa Mungu ambaye sasa hivi yuko mbele za haki?
Ya chefu hivyo.
Alikuwa mtumishi wa Mungu lakini vivyo alikuwa mbunge. Watu wa Morogoro wanamjua.
Ya chefu hivyo.
Au unatazama, mbona macho yako unatazama kama vile uliko kwenye mlima wa moto? Ushindwe. Sisi tuko hapa redioni tunaendelea kuchana kurasa. Mlima kidogo. Tulia Momari, tunaendelea. Habari nyingine bwana, tumeombwa msamaha jana.
Naam, tumetakwa msamaha bwana.
Watanzania tumeombwa msamaha. Kwanza kabla tukiwa tunakuchambua tuwauliza mwisho, mmeukubali?
Au tuendelee?
Mmeukubali msamaha ama tuendelee pale pale tulipoishia? Magazeti sasa yameandika habari hiyo bwana. Gazeti la kwanza ni Wamachinga. Wamachinga sauti ya wanyonge hapa ndaki wanasema Rais Ruto aziangukia Tanzania na Uganda ni kutokana na maneno makali na matusi ya wanaharakati wa Kenya kwenye mitandao ya kijamii, ni kutokana na maneno makali matusi hayo. Inaona wameandika, wameirudia mara mbili hapa gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge.
Yo.
Majira linasema Rais Ruto aomba radhi wa Tanzania ni kuhusu sakata la wanaharakati. Ruto asema mataifa hayo yanahitaji ushirikiano imara, jumuiya ya maridhiano na amani ya mpatano Rais Samia kwa kuonyesha ukomavu. Habari inaendelea ukurasa wa 5 gazeti Majira. Kuombwa radhi bado kunaendelea. Gazeti Uelekeo wanasema hapa Rais William Samoei Ruto aomba radhi wa Tanzania. Ni rais wa Kenya William Ruto ameomba radhi wa Tanzania kutokana na hali ya kurushiana maneno makali dhidi ya Tanzania yanayoendelea. Hiyo ni gazeti la Uelekeo wameweka habari hiyo. Gazeti jingine ni Mtazamo Mpya wanasema hapa Kenya waomba msamaha kwa Watanzania, wa habari wameweka ukurasa wa 3. Rais Ruto, wa Tanzania mtusamee, raia mzalendo, ukweli na uwazi, wa Tanzania mtusamee, sisi tuna tusameheane. Gazeti jingine bwana, hili ni la Kenya nalo linaitwa Daily Monitor.
Tusameane.
Truth Every Day. So on the Daily Monitor Truth Every Day on the front page kuna habari hapa wanasema regional leaders call for respect and territorial integrity. Na habari picha hapa inaonekana viongozi hao wa regional. Namuona hapa hao ni viongozi wa masuala ya ulinzi. Namuona hapa waziri wetu Stergomena Tax, namuona Rais Museveni wa Uganda, na wengine wengine hapa ambao wanasema President Museveni meets heads of state and diplomats who are in Uganda to attend the 12th high level meeting of regional oversight.
Yeah.
Bana, sioni kwa kitu ipo imeandikwa hivyo kwenye Daily Monitor. Na wanazungumzia swala hilo la kutaka ushirikiano na nini. Ndio tumeombwa radhi wa Tanzania. Umeipokea radhi ya Mheshimiwa Ruto ama radhi uombweje wewe?
Kwa upande wangu ni maamuzi ya busara sana.
Umemsamehe.
Mimi nimemsamehe.
Asante.
Na nimemsamehe kwa sababu baba mwema, baba mzuri huomba radhi kwa ajili ya familia yake.
Kabisa.
Mtoto wanasema ule mkono ukishashika uchafu huwezi kukata, si ndio bwana? Sasa si ndio, kwa mfano mkono
Yaani uchafu vipi? Unajua wewe Kiswahili unakiogopa sana.
mimi siogopi.
Mtoto akinyea mkono huwezi kuukata.
Si ndio nikakosema mtoto ukishashika uchafu.
Ndio methali inasema hivyo, au sio?
Sasa mimi sijataka mesari sasa.
Sasa usema uchafu wani? Uchafu vipi? Ni kwamba mtoto akiunyea mkono, maana mkono wa baba anakuwa kautia mavi.
Kwani uchafu si uchafu?
Sasa iko hivi.
Sasa unakaa tena Kiswahili nini?
Okay, sasa iko hivi.
Weka maneno, nyoosha maelezo ndaki.
Okay, sasa iko hivi. Alichokifanya Mheshimiwa Ruto ni jambo kubwa na la busara sana kwa sababu watu walikuwa wakifikiria au walikuwa wakisubiri waone Rais Samia amejibu au Rais Ruto amejibu.
Ndio.
Si ndio? Wengi tulikuwa sasa ndio tunasubiri tuone, je, Rais Samia atasema nini? Ingawa Mheshimiwa Rais Samia yeye aliamua kukaa kimya kutokana na matusi na hizo kejeli ambazo vijana walikuwa wakimkejeli. Lakini kwa Ruto tulitegemea pia tusikie yeye atasema nini. Sasa amekuja kuomba msamaha na ameeleza paka kwa Uganda, kwa kile kinachotokea kwa Uganda pia, lakini nafikiri msamaha ule ulilengwa zaidi Tanzania kulingana na mlengo ambao mambo yalivyokuwa yakiendelea.
Ndio.
So what's happening na kwa nini imekuwa hivyo? Sisi wa Tanzania na Kenya tunashirikiana kwa mambo mengi. Tunashirikiana kibiashara, tunashirikiana kwenye fursa nyingi tu.
Kweli.
Sasa kama tutakuwa na migogoro hii ambayo haina maana sasa hivi inayoletwa na watoto, yaani mimi nachukulia wao marais hao wawili ni kama wazazi, alafu vijana wao watoto wao wanapigana. Unajua hata ukiwa mzazi nyumbani mtaani kwako, ukiingilia ugomvi wa mtoto wako inakuwa sio busara
Hata kuona hata waheshimiwa walioingilia walileta mambo sio.
Bado hawakufanya kitu cha walileta, wewe ndo wasema walileta mtoto.
Walileta utoto labda. Hujanielewa, nasema walileta utoto labda. Kuna maneno ukiweka ufungwi ndaki, usiogope.
Kwa hiyo Muhammad, kinachoonekana mtoto labda waliweka utoto.
Waliweka utoto labda, sasa unaogopa nini?
Labda waliweka utoto kwa sababu sio swala la kujibu kitu kama kile, hakutakiwa kufanya vile kwa sababu wale ni vijana wa Kenya. Wewe ni mbunge, si ndio?
Ndio.
Wale yupo sio parliament member, ni kijana tu wa mtaani, ni kijana tu anayejishughulisha na shughuli za mtaani.
Kweli.
Analopoka na wewe mbunge unakuja kujibu. Unaona hiyo transition? Nani anaonekana mjinga hapo? Ni sasa siku ile ulivyokuja kusema uko unaogelea kwenye bwawa, alafu mtu ambaye akili mwenda wazimu akaja akachukua nguo zako akakimbia nazo.
Unaonekana wewe mheshimiwa.
Wewe utoke kwenye bwawa na wewe hivyo hivyo uanze kumkimbiza, unataka nguo zako. Nani anaonekana mwenda wazimu hapo?
Kwa kweli ni changamoto kubwa sana.
Kwa hiyo Mheshimiwa Ruto Big Five kwangu mimi amepiga kitu cha maana sana.
Amefanya la maana. Asante. Sawa bwana, na haya yamejiri katika mkutano ambao unafanya nchini Kenya bwana, huwa wana kawaida ya kufanya maombi ya kitaifa.
Yeah.
Sasa jana unaambiwa zaidi ya viongozi 2000 kutoka sekta tofauti tofauti walikuwa wamealikwa kushiriki maombi hayo ya kitaifa ambayo yalifanyika Safari Park huko jijini Nairobi nchini Kenya. Sasa Rais Ruto tumsikie hapa akiomba radhi mataifa haya katika hiyo ibada maalum ya kuliombea taifa. Hivi na mimi nilisema siku moja hapa Tanzania iko hili jambo la kuiga, ili la kuiga hili.
Yes, hata tulimsikia hata
Tufanye, tuweke kwenye utaratibu wetu iwe kila mwaka tukubaliane na siku moja ya kuliombea taifa.
tuwe na siku na tarehe maalum taifa. Yeah.
Amen. Kabisa.
Sio
Tumsikilize Rais wa Kenya William Samoei Ruto akituomba radhi, alafu na wewe Mtanzania utanambia hapa umeipokea hii radhi ama ulikuwa unataka radhi iambatane na chochote kitu, maana mkono mtupu.
Our neighbors from